Security! Nyema security! Security!
Upo.
Mwenzio yuko wapi?
Kwa chooni kidogo. Maharage haya.
Simu yangu mmenionea wapi?
Simu ya mkononi ya mezani.
Simu yangu ya mkononi mmenionea wapi?
Hapo utasikia ati mimi ndo nimechukua. Mimi nilipokuwa na gundu utasikia Steven sijui na nini. Mimi sijachukua simu na wala sina dalili ya wizi. Juzi tumembebea mtu madumu, tumeafikisha kwake madumu 15. Mimi sijachukua hata hili. Na kusema eti niibe. Sina hiyo tabia. Sasa hivi bwana nimeanza na kusali.
Sasa nani anaweza kuingia hapa ofisini kama sio nyinyi? Naongea na nyinyi, simu yangu iko wapi? Naombeni mniambie simu yangu iko wapi?
Wewe emu pia umechukua simu pale?
Mimi sijaona simu. Wewe angalia vizuri kwa vitu vyako huko ndani.
Angalia vizuri kwa mifuko yako.
Nimeangalia, nimehakikisha sijaiona, ndio maana nikawaita. Na nimeuliza vizuri tu, mmenionea simu yangu?
Jaribu kuuliza watu wote huko ndani, kama ukikosa basi.
Au jaribu kupiga kama inaita. Jaribu.
Nyinyi msinichanganye akili yangu. Msinisumbue.
Umeuliza watu wote?
Nimuulize nani na nyinyi ndo walinzi hapa? Nyinyi si ndo walinzi? Nani anaingia ofisini kwangu kama sio nyinyi? Eh?
Umesikia nani meneja? Hiyo mwachie Mungu atakulipa. Sasa kama itapotea siku nyingine simu tulaumu. Umesikia wewe? Kuanzia sasa hivi tuanze kufanya kazi kwa bidii. Sio kama wizi ushaanza.
Sema kwa sababu simu yako ishapotea hilo ni kosa. Ila kutenda kosa sio kosa.
Sio kosa. Kosa ni kurudia kosa.
Ila kurudia kosa, kurudia kosa ndio kosa. Sasa wewe cha msingi tu simu yako itakayofuata kuanzia sasa inabidi sasa tuwekee ulinzi. Bora tuache vitu nje kule, tudili na simu yako.
Tu.
Sawa, naomba tuyamalize. Simu yangu kwa hiyo hamjaiona na wala hamjaichukua, si ndio?
Atu yani njoo uchore msalaba chini turuke uone kama tumechukua simu.
Wasikia manager? Mara nyingi vitu vikipotea kama ndani kuvipata ni shida. Wewe achana nayo tu. Wewe fanya taratibu, tafute nyingine tu.
Haya, sawa, asanteni, kaendeleeni na majukumu yenu.
Tayari.
Nendeni.
Asante mkuu.
Ah, ushapotezea, una shida gani?
Nendeni.
Twende.
Nendeni!
Toka hapa mpumbavu.
Unasikia? Mimi na sasa Steve ndo atakuwa.
Kaendelea na majukumu.
Ah, shida, shida.
Nimesikia na nong'ona alikuwa ni mwizi yule.
Toka na wewe.
Kaka, naomba unielewe. Nakupenda. Yaani kila siku mimi nakuhangaikia wewe. Nakupenda. Naomba unielewe basi.
Dada ushachelewa, yani da nishawaiwa, da. Nishawaiwa yani na mtoto fulani hivi wa Kitanga yani. Naogeshwa, nalishwa, kwa hiyo naamka anavyotaka, anafanya anachotaka, kwa hiyo nguvu ya kumwacha sina kabisa yani.
Usinifanyie hivyo.
Nikufanyaje?
Hebu niangalie jinsi ninavyolia, nateseka.
Za saizi?
Salama kwema?
Kwema, mambo?
Shwari kama kawa. Ah, okay, mimi niko hapa natongozwa. Ila kusema kwamba eti nikubali itakuwa ngumu sana. Wewe unajuaje kama unanipenda? Wewe umejuaje?
Mimi nimekuona wewe na moyo wangu umekupenda wewe, umekuchagua wewe.
Wewe moyo umeuona unavyopenda, wewe umeuonaje?
Niamini basi. Naomba.
Sikia. Bado roho inanisita kabisa, roho inanisuta ni kumwacha yule mwanamke. Kwanza, kwa nini sio Alikiba? Kwa nini sio Diamond afu mimi? Kwa nini?
Ni moyo
Moyo umefanya.
umekuchagua wewe.
Kwa nini unichague mimi? Wewe moyo wenyewe ulinionaje wakati mnashindaga ndani?
Haya maneno sio ya kuongea hapa. Hebu niangalie jinsi ninavyolia. Hebu niangalie.
Ah, wewe ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Nakulilia wewe.
Unataka eti nikuangalie nikuhurumie? Sikia. Ngoja basi nikajifikirie, nikafikirie nitakupa jibu lako.
Please usiniache, naomba nipe jibu kwanza ili niweze nijue naondoka vipi hapa.
Ah! Yaani tatizo mnaonipenda ni wengi, yaani nashindwa hata nimchague nani nimwache. Yaani mnaonipenda ni wengi. Yaani unaona unavyoniambia hivi?
Kuna watu kama sita washaniambia hivyo hivyo. Jana wameniambia wawili, juzi wameniambia wawili. Hapo ananiambia wewe tena.
Kamanda Ndaro vipi? Mbona kutafuta kula kumbe haupo bwana, umekuja huku. Umeanza kuizoea kazi na kutafuta kula kumbe umekuja kujifichama huku.
Nilikuwa hapa kidogo na mambo ya kupunga punga pepo kidogo.
Huna hivi. Wewe unalia nini? Eh? Umemwibia? Isiji kama mapenzi unajilizaliza hapa kali jinga. Ni nini shida?
Nisikia Steve?
Eh.
Eti anataka sasa nishawaiwa, anashindwa nimsaidiaje.
Anakuta wewe bwana umechelewa, ungekuja juzi. Ah, ungemkuta hana mtu huyu. Ah, ndo. Alafu wewe na aya, sasa una bahati. Una bahati ndugu wangu. Umempendea nini? Mimi niko single. Na sijui nakusaidiaje. Lakini kama imeshindikana, umesikia. Unaitwa nani?
Naitwa Aziza.
Aziza. Eh, mapenzi yanataka kukuua mama.
Naomba unisaidie nimpate.
Eh? Umpate mtu kashasema hana mtu. Eh? Hana ana mtu mimi ni wewe nani? Wewe si hutaki kabisa kujihusisha na hayo mama. Umesikia? Hebu tuone mkono wako ukoje. Mbona damu tunaendana na mimi?
Ah, Steve acha ujinga.
Eh? Eh?
Acha ujinga.
Ah, nasikia tu mtiririko wa grupu. Grupu gani hiyo damu yako?
A+.
Kama ya kwangu.
Sikia.
Kama ya kwangu. Umesikia?
Au sikia. No, kumbe sikia, njoo kwa
Ne. Unisikumbu na mtaku na zira. Wewe ukiviona vya nini wenzako?
Acha ujinga. Sikia, we tutawasiliana. Ngoja. Hebu niandikie namba yako hapa hivi nikitulia.
Thank you.
Nitakucheki.
Wale walinzi wa hapa si unawajua?
Nawafahamu wote.
Sasa basi na wasiwasi wameniibia simu yangu. Na nimewauliza wamekataa katu katu. Simu yangu si unaijua?
Ipi?
Acha ile nyingine, ile ya rangi ya mashati ya vyuo vya ualimu. Rangi kama hii hapa hivi.
Ah, Blue Bahari.
Ndio ile sasa. Sioni na nina uhakika kabisa wao wamechukua, lakini nimewauliza wamekataa, siwezi kuwalazimisha.
Kwa hiyo unataka tufanyaje?
Wale wanapenda sana wanawake. Sasa nataka shoga yangu uende ukajibebishe. Ujibebishe waingie kwenye line. Alafu tuwakamate.
Umemaliza kazi.
Andika namba. Nimwita na baby, kumbe naye ana baby. Oh, nimemwona kipenzi. Niambie mdogo wangu.
Mdogo wako nani mjinga?
Lindo linaendelea lindo.
Mjinga mpumbavu.
Hii hapa.
Hapa ndo umeiva.
Okay. Sasa sikia. Tunafanya hapa, tukitoka hapa nitakucheki, tujue tunafanyaje. Tutakutana, tuta arrange fresh. Wewe uwe around hapo, usiende mbali.
Njoo kusindikize.
Asante.
Ah, utulia wewe.
Si shemeji yangu.
Na maongezi na wewe, acha ujinga.
Umesikia tunaongea. Ngoja nisindikize.
Heri.
Na maongezi na wewe.
Haya kwa heri.
Unasikia?
Wazee afande. Daktari habari? Sawa.
Unasikia? Nasema kama kazi.
Kazi sana wangu wewe.
Alisema anaitwa nani?
Aziza. Umwite geto tuwe wote sasa. Hapo utanikataa wewe.
Wewe ni mweu kweli. Yaani mwite geti tu wote.
Yaani si nani tunajenga? Huyu hapa wote mapande bwana.
Acha ujinga. Ah, wewe acha ujinga. Wewe si unakaleka tausi kako, kale katausi ngene. Unakataka katausi, unakakumbuka kale.
Sasa leo mkulima yule akasema huyu nani?
Kakitembea mguu mmoja mfupi.
Nilikwambia nimefika, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Hawana simu.
Mimi nilijua tu kwa sababu pale ofisini hamna mtu mwingine anaweza kuingia zaidi yao, ila wamekataa katu katu, ndio maana nikakuagiza.
Shoga, macho yanawasha, nimejiliza kama mpuuzi. So poa, ngoja niwapigie simu sasa hivi, unaweza kuwakaja. Mwenyewe anajua amepata baby.
Kwa hiyo sasa
Hello? Mimi nipo kwenye mwembe hapa hivi. Nyinyi bado mko hapo hapo?
Mimi wakati naondoka hapo nimezunguka hivi nimekutana na lodge nzuri nimeilipia. Tunaweza tukaonana kwenye hiyo lodge. Uje na mwenzako? Basi hamna shida, nyinyi njoeni wote, nitajua nini cha kufanya. Nyinyi njoeni. Aya, nasubiri hapa kwenye mwembe. Usichelewe basi. Basi zilivyokuwa mazamwamu, eti yanakuja yote.
Mimi nakwambia wale hawana akili.
Sasa sikia. Fanya hivi, jifiche. Ili wakija wajue niko mwenyewe, jifiche.
Sasa nijifiche wapi?
Jifiche hapa shoga yangu, unaenda wapi sasa? Si muda wa kuwakamata si unatoa tu mkono unapita hapa.
He, na unene shoga yangu hapa nitatoshea.
Wewe wanene okay, mbona toke na utatoka, hem jifiche.
Hapo nioni.
Sogeza tako hivi. Sasa si ndo hapo, kwani unaonekana na nani? Wewe.
Naimona na baby. Kumbe naye na baby. Oh, naimona kipenzi.
Jamii akifa siwezi kulia.
Ah, bora ni enjoy. Steve, egemea kule.
Sukumana.
Egemea hapo. Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple.
Chakula.
Kurukuku. Kukuku.
Cheka cheka tu hivyo hivyo, umekumbuka kinga? Mtu mpaka nalipia guest. Oho. Eti pale pale tutazikuta au?
Ah.
Nini bwana? Sasa mkaka nipenda mimi kakuita kwa ajili ya nani? Umesikia? Hebu leta niwapige picha kwanza.
Wewe. Wewe ni chawa tu.
Makombozi.
Tupige picha kwanza kabla ya yote.
Ah, kaa.
Tunakaa.
Kaeni tu pose kwa hivi naona. Napata nusu.
Piga wana.
Ehe. Abadiliki. Au tupige haraka haraka basi tuende vyumba visije vikaisha. Vyumba vitaisha, kaliani mapicha mshike na wewe. Ah.
Hey.
Wewe dada, wewe.
Mnashtuka nini? Pigeni picha na mimi. Safi.
Ndarujika zima.
Ya nani?
Nipigeni picha.
Wewe si ndio uliyechukua, shika. Yaani unajua ilikuwaje? Yaani mimi nilikuwa natoka chooni. Shika
Steve, si simu yako hiyo umenunua.
simu yangu wapi?
Ulisema baada ya mshahara sio kana.
Hapo wewe dada, wewe unatuambia umeona umetukosesha kazi. Sasa utatutafutia kazi.
Leta kuonyesha. Leta simu yako.